Jina langu ni Davis Ojambo, mhariri wa Radio Jambo, na tumetembea zaidi ya kilomita 115 tukitafuta gwiji wa wanahabari Mzee Willy Mwangi. Tumefika kwake na tungependa kuzungumza naye atupatie vile hali ilivyokuwa akiwa mtangazaji tangu akiwa mtoto, tangu alipostaafu na hali iko namna gani. Sasa Mzee Willy, karibu.
Asante sana Davis. Ama ni furaha na fahari yangu kuweza kuhojiwa na Radio Jambo, kituo ambacho wale wanaofanya kazi hadi wakati huu ni watu tulifanya nao kazi kama Classic 105. Kwa hiyo mimi najiona kwamba vijana tunaozungumza nao ni vijana ambao nawafahamu vizuri. I'm proud that I trained over 15, 20 prospective broadcasters ambao wengine wengi nikiwasikia leo nasema yes, I did something. Najua sio kawaida ya binadamu kutambua juhudi za binadamu mwenzake, but I'm proud to say nilitoa mafunzo kwa watu kama David Arap Maiyo, Karani Laban, Edward Kadilo, Mariam Omar, Sylvester Oyo, rafiki yangu sana machachari yule. Kuna huyu mwandishi wa vitabu alikuwa anaitwa Ken Walibora. Ken Walibora alikuwa mwanafunzi wangu, and I'm proud to say he was a very hard working student. And yet wakati huo alikuwa anafanya kazi na nafikiri Immigration Department, na alikuwa yeye anachukua fursa wakati akiwa off na kuja na mtrain, and he was a very keen student. Kuna wengine Nathan Birundu, George Olwena, ni wengi. Kwa hiyo mimi najivunia kwamba hata kama nimestaafu katika taaluma ya utangazaji, nilipanda ile mbegu kwamba kuna vijana ambao hadi leo hii nawasikia kwa redio, na kuna wale wazuri ambao mara kwa mara wanaomba namba yangu ya simu alafu wananipigia simu. Kuna wale ambao, hiyo dunia iko namna hii Davis, kuna wale wanaokukumbuka, kuna wale hawakukumbuki. Lakini miaka hiyo yote, miaka 9 nilikuwa KBC ama Voice of Kenya.
Mzee Willy, nafikiri mmesikia mengi na watu ambao Willy amekuza katika taaluma hii ya wanahabari. Umezungumza kiasi tu kuhusu uandishi wa habari na taaluma hiyo ya habari. Je, ningependa kujua ni lini ulianza kupendezwa na taaluma ya wanahabari?
Tangu nilipokuwa shule ya msingi, nakumbuka way back 1960. 1960 nikiwa Buxton Primary School, tulikuwa na mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Mazeras. Mr. Mazeras was our English teacher, na yeye alikuwa fanatic wa mambo ya utangazaji. Kwa hiyo wakati wa mapumziko alikuwa anajaribu kuiga sauti ya watangazaji wa wakati huo. Watu kama marehemu Stephen Kikumu, marehemu Simeon Desanjo, Mark Mshila. Kulikuwa na mtangazaji mwingine alikuwa machachari sana, Isaac Job Isaac Mwamto. Kwa hiyo ile inspiration naweza sema mimi nilipata kutoka kwa Mr. Mazeras, na namshukuru sana. Na kwa wale ambao ni warika langu, Wale wazee ambao wengi sasa hivi wanaishi mkoa wa Pwani, hususan eneo la Freetown. Kama unatizama kwenye runinga yako, nafikiri unakumbuka marehemu Mr. Mazera. Sasa yeye ndiye alinipa ile inspiration, ule moyo, manake alikuwa anatufanyisha matangazo ya biashara, unaona. Sasa nikaanza kuona hai na hii kazi ni nzuri. Alafu time za jioni mzee wangu alikuwa na redio ilikuwa inawekwa ukutani hapo, inafunikwa na kitambaa cha green, na ole wako ukijaribu kuigusa ama kutune ile redio, sasa wewe utapambana na kiboko. Wakati huo sasa KBC was the only station, broadcasting station. Kwa hiyo sasa nikawa wakati wa taarifa za habari za VOK, sisi watoto tulikuwa tunakaa chini sakafuni, unao wazee ndio wanakalia viti na tunaambiwa mnyamaze. Sasa kwa hiyo tunanyamaza. Kwa hiyo nasikiza, nasema one day, one day God willing, I want to be like Stephen Kikumu. I want to be like Simeon Desanjo. Na kuanzia hapo sasa ikawa ile ari na ile tamaa ya kuwa mtangazaji ilianza wakati huo.